Wewe dada, huu ugomvi haukuhusu, sijui mume
Bwana shobo.
Tulia.
wako, sijui awala yako, sijui danga lako, sijui nini.
Ehe.
Mimi haya nihusu.
Wewe ni wakupita tu, hebu tulia kwanza.
Sijapita kwa sababu hapa nilipo nina kiumbe chake tumboni.
Ese mambo vipi?
Bwana fresh bwana, inakuwaje?
Hebu njoo mara moja.
Haina noma, nikuhudumie nini mteja wangu? What's up?
Mambo vipi kwanza?
Fresh bwana, inakuwaje?
Safi.
Eh, niambie kaka.
Bwana mimi nina taarifa na wewe kwanza.
Nikuhudumie nini? Eh.
Wewe nasikia ndo kidume muuza genge ambaye kidume hapa mtaa.
Ndio.
Hivyo mwanaume umenizoea? Eh? Nakuuliza umenizoea?
Sasa wewe baba unataka niwe serious vipi? Eh? Unataka niongee? Nimeongea kwa kujibembeleza bembeleza pa mume wangu, najibebisha bebisha unielewe. Unielewe. Sasa nakwambia hii mimba sio ya kwako, mimba ya yule muuza genge, na ninachokiomba hapa kiustaarabu tu ili tusijaziane.
Bana usiondoke.
Wewe tulia.
Nje sijui you are so sweet. Eh, hiyo sweet ndio imekuwa sweet sasa na nina mimba yako utafanyaje?
Ah, wewe mimba yangu hamna wewe. Kama ingekuwa kwangu basi niweke kwenye mfuko niondoke nayo.
Kuna useme mimba ya nani? Lete mfuko nikuwekee.
Ah, acha kunia.
Lete mfuko nikuwekee.
Afu mbona umekuja vizuri, afu sasa hivi unataka kuniharibia sasa ndugu yangu.
Nakuharibia nini?
Mbona unataka kuniharibia sasa?
Nakuharibia nini?
Mwanangu fanya mazingira. Fanya mazingira tuishi mwanangu. Ah, fresh, ngoja basi naona na wife kaingia hapa, ngoja nimsikilize. Poa basi mida. Niambie mke wangu.
Sasa kajua kuna chakula kuku.
Hamna, nilikuwa naongea na mshikaji hivi, si unajua tena mambo ya mjini haya. Vipi?
Sasa mume wangu, mimi nimekuja kwa jambo moja au mawili. Nataka tuzungumze.
Mimi najua mambo yako na kuja nayo hapo, usikuta hapo ushapata hamu ya udongo hapo.
Ah, sio hivyo. Sio hivyo mume wangu, sio hivyo. Sasa mume wangu kwa semaje?
Au ni zile nguo tulizoziongelea asubuhi zile, nikazichukue zile nguo zako unasema zinanuka nuka.
Nilikuwa amna. Kwa semaje?
Nikazifue zile.
Mume wangu, hii mimba hii.
Hiyo mimba hiyo inasumbua sumbua nini katoto ketu.
Sasa mimba mume wangu.
Katakuwa sijui ka kiume aka
Asikiliza basi kwanza. Hii mimba mume wangu sio ya kwako. Ya yule kaka anauza genge yule.
Ngoja kwanza nijiweke sawa nisikilize vizuri kwa umakini
Yaani mume wangu, hii mimba sio ya kwako. Hii mimba mume wangu ya yule muuza genge.
Wewe mwanamke, hebu mambo ya serious yafanye kuwa serious, tumalize. Unajua hicho unachokifanya ni zaidi ya uuaji unaotaka kuufanya. Hebu kuwa serious. Ulikuwa unataka nini?
Mimi naongea niko serious. Hii mimba we baba, mimba hii sio ya kwako. Mimba hii ya muuza genge. Kitu kingine nilichokuja kukuomba hapa, naomba utuache mimi na muuza genge tuishi zetu kwa amani, tulee mimba yetu, tuzae katoto ketu. Wewe unaendelea na maisha yako.
Yaani kirahisi rahisi tu. Mume wangu, mimba ya muuza genge, tuache kwa amani, tulee watoto wetu. Yaani kirahisi rahisi tu. Si ndio? Yaani kama umetoka zako sokoni, unakuja unampa nani hiyo shosti yako umbea, nimemkuta nani anamchamba, hivyo tu yani. Yaani kirahisi rahisi tu. Si ndio? Hebu kuwa serious. Kuwa serious. Sitaki kunivuruga saizi hapa.
Sasa wewe baba unataka niwe serious vipi? Eh? Unataka niongee? Nimeongea kwa kujibembeleza bembeleza pa mume wangu, najibebisha bebisha unielewe. Unielewe. Sasa nakwambia hii mimba sio ya kwako, mimba ya yule muuza genge, na ninachokiomba hapa kiustaarabu tu ili tusijaziane nzi hapa, tukajaziana mendi wakaja hapa wananchi wakaja kusikiza sisi tunagombania kuhusu mimba. Bora sina amani, nikaishi na muuza genge wangu.
Yaani wewe sikiliza, wewe nakujazia nzi mke wangu niliyekuoa, niliyekutolea mahari, niliyekuoa, niliyetuma watu kwenu, wazazi wako na wazazi wangu wakakubali mimi na wewe tufunge ndoa, alafu naongea na wewe eti nakujazia nzi. Hivi una akili kweli wewe?
Bwana mimi nishakwambia ushaelewa, niache na muuza genge wangu.
Hebu wewe.
Nini sasa? Unataka kupigana?
Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Eh? Nakuuliza una akili? Hivi nyinyi wanawake kumbe ni washenzi eh? Eh? Nyinyi wanawake wa Uswahilini kumbe ni washenzi hivyo eh?
Au nilizishi.
Yaani wewe mimi nakufanyia kila kitu kwenye maisha yako. Napambana. Kuna muda nakaa sili kwa sababu yako wewe, alafu na wewe.
Unilizishi, unilizishi.
Wewe. Sasa sikiliza. Sikiliza. Usifanye mambo ya kuwa mengi. Unaiona hiyo mimba unaojivunia, sijui ya muuza genge, sijui ya nini. Nitaitoa sasa hiyo mimba nimpelekee huyo muuza genge wako ili niwajulishe watu kwamba wewe na huyo mshenzi mwenzio. Huyo mshenzi mwenzio unakuja kunitambia hapa, yeye ndo atabeba hiyo mimba, alafu wewe utarudi utakaa pale ndani. Si unanielewa?
Ushaelewa bwana.
Aise, nyinyi wanawake hivi mnajua mnachokitaka kwenye maisha yenu nyinyi? Ila nitamuonyesha. Nitamuonyesha wewe muuza genge. Aise, mimi nimetoka Tanga. Kumbe hawanijui eh. Mimi sijaja huku kuja kuzurura. Nitamuonyesha. Ha? Yaani mwanaume anapita njiani najivimbisha, afu nakuja kirahisi rahisi eti mume wangu, mimi muuza genge. Aise, kama watu walikuwa hawajaona mwanaume kuwa na mimba, hii ndio itakuwa ya kwanza.
Makonde. Mpaka saa hizi bado tu hujamaliza kuosha vyombo.
Yaani mke wangu, sasa wewe unataka mimi nifanye kazi namna gani? Yaani nimeamka asubuhi hapa mimi nimeosha vyombo namaliza kuosha vyombo hapo na sababu unaniuliza tena. Na mpaka sasa naosha vyombo. Unataka nifanye kazi vipi?
Unajua saa hizi ni saa ngapi?
Sasa mke wangu, sasa mimi si ndo namalizia hapa kuosha vyombo.
Alafu hivyo vingine ndio mimi naenda kufanyia. Nguo hazijafuliwa. Ndani hapa hajadekiwa. Mgeni akija ghafla mimi nampokeaje humo ndani?
Yaani unajua mke wangu, kuna wakati na unakosea. Yaani wewe unatakiwa mimi unisaidie, saidia angalau kunisaidia hata kudeki. Lakini wewe kila siku mimi kila nikiamka, yaani kuosha vyombo, kupika chai, kudeki, kufua. Yaani paka kufua nguo zako zile za mkate kule. Sasa ndo nini sasa?
Hivi unajisikia unavyoongea? Unajisikia unavyoongea?
Unajisikiaje sasa ukiona maanisha nini?
Yaani hata aibu hujaona mimi nikusaidia wewe kazi? Uliniona nije kuwa mfanyakazi humu ndani?
Mimi ninachojua kule kwetu kule mwanamke ukimuoa ukimweka ndani, yaani anakupikia, anakufulia, anakufanyia kila kitu. Yaani sasa mimi nashangaa mimi tu nimefanyaje, yani sijui.
Umeshasema kwenu, upo kwenu hapa. Hapa sio Makondeni. Sawa? Mimi mtoto wa daa, sijazoea kufanya kazi. Sawa? Ukitaka mtu akufanyia kazi, baba, jishughulishe. Sawa? Ukishajishughulisha mwanao atakuja kusaidia hizi kazi. Sawa?
Lakini mke wangu bwana, hilo swala linahitaji muda kidogo.
Nini? Muda gani unaotaka labda?
Unajua kuna wakati sisi binadamu tunapanga la kwetu, lakini Mungu ana mipango yake. Yaani ndio maana kuna wakati wa kusubiri, hujui Mungu anakusudia nini.
Ah. Kwa Mungu ndo amekwambia kwamba yeye hataki wewe uitwe baba au hataki mimi niitwe mama au hataki mimi niwe na mimba.
Sasa hayo maswali ni Mungu, mimi sijui.
Wewe hujui.
Mimi sijui kwa kweli.
Ah, basi sawa. Ukiona ukishapata majibu ya maswali yako yote, maliza kuosha vyombo, kafue. Ukimaliza kufua, naomba ndani kwangu kudeki kiasi cha kusema kwamba nikitembea naiona sura yangu inang'aa. Sawa?
Haya sawa mama, nimekuelewa mke wangu.
Nimemaliza. Naomba ufanye haraka. Hivyo mwanaume umenizoea? Eh? Nakuuliza umenizoea? Sinaongea na wewe? Unisikii? Hivi ushaikuona wapi mtu anaanza kudeki nje na anafuata ndani? Ushaikuona wapi?
Sasa mwanaume unataka kunipanda.
Ongea, ongea. Afu na mimi niongee. Yaani una haya. Uko ndani kuchafu na kuja kudeki nje. Unataka mdanganyie nani labda hapo? Tumeshazoeana saizi eh? Unataka unipande kichwani sasa.
Sasa kilichoka kufanya wewe kunimwagia mimi maji kitu gani?
Unataka nikufanyaje?
Eh?
Unataka nikufanyaje? Nikufukuza ndani ama? Wewe mwanaume unakera. Hivi unajua kama unakera? Yaani umenikaa hapa, sema basi tu kwa sababu umenioa. Ingekuwa hujanioa wewe, kesho tunarudi kwetu. Ha! Mwanaume una haya wewe. Uko naenda nani kufanya usafi?
Sasa ndani ndo siendi za kwenda kudeki.
Atienda na?
Utadeki mwenyewe.
Mimi hapa nikadeki huko ndani. Eh. Umemaliza kuongea? Sasa naona unataka uyamshe ya kwetu, yani ya kule kwetu kabisa ya chini unataka uyamshe. Unataka niongee? Nakuuliza wewe, unataka niongee? Unataka unipige? Eh? Unataka unipige? Nilikutuma mimi sio na nguvu za kiume? Nilikutuma usio na nguvu za kiume? Yaani huna hata haya mwanaume, jiangalie juu mpaka chini, unataka umpige mwanamke anayejiweza? Kaka unachukuliaje? Niangalie. Niangalie kwanza. Yaani kuolewa na wewe isije ikawa inakupa wewe bicho au kiburi cha kusema una uwezo wa kunipiga. Kwetu usipigwe mimi. Sawa? Ungekuwa hata na nguvu za kiume ningesema sawa. Ungenipiga. Nguvu za kiume huna. Kazi pia unataka usifanye. Unataka nani akufanyie? Eh? Naongea na wewe, unataka nani akufanyie? Sema. Kuna mfanyakazi ndani umwajiri kufanyia kazi zako? Jibu swali langu. Kuna mfanyakazi ndani umwajiri kufanyia kazi zako? Kwanza umeona hizi nguo nilizovaa? Hizi nguo ndio hizi shaloa. Ukimaliza hapa, hii nguo utafua. Umenisikia?
Kila siku kudeki, kila siku kufua. Kila siku kuosha vyombo, mimi nimechoka bwana, mimi sitaki kufanya kazi.
Utaki eh? Utaki? Basi tafuta mtu akufanyia kazi zako, ila mimi sahau baba. Sahau. Labda hiyo siku mizimu ya kwenu huko ukaichimbe ukaichimbue kwa nguvu za kiume ndio nitafanya kazi. Nimemaliza. Na niko ndani mwangu kufanya hiyo kazi.
We baba wewe.
Huko achana naye bwana wewe.
We baba wewe.
Wewe anaita shobo.
Dada, huu ugomvi haukuhusu, sijui mume wako, sijui awala yako, sijui danga lako, sijui nini.
Tulie. Ehe.
Mimi haya nihusu.
Wewe ni wakupita tu, hebu tulia kwanza.
Sijapita kwa sababu hapa nilipo nina kiumbe chake tumboni.
Ase mambo vipi?
Eh bwana fresh bwana inakuwaje?
Hebu njoo mara moja hapa.
Haina noma, nikuhudumie nini mteja wangu?
Mambo vipi kwanza?
Sawa, fresh bwana inakuwaje?
Safi.
Eh, niambie kaka.
Bwana mimi nina taarifa na wewe kwanza.
Nikuhudumie nini? Eh.
Wewe nasikia ndo kidume muuza genge ambaye kidume hapa mtaani.
Ndio.
Hivyo mwanaume umenizoea? Eh? Nakuuliza umenizoea?
Sasa wewe baba unataka niwe serious vipi? Eh? Unataka niongee? Nimeongea kwa kujibembeleza bembeleza pa mume wangu najibebisha bebisha unielewe. Unielewe. Sasa nakwambia hii mimba sio ya kwako, mimba ya yule muuza genge, na ninachokiomba hapa kiustaarabu tu ili tusijaziane nzi.
Tumeanza vizuri, tunaanza tena kuanza kuzingua. Utamwachaje mtu amesha bwana eh.
Nioe bana.
Wewe mimi nachelewa gengeni bwana wewe, bwana vipi bwana wewe. Bwana wewe tulia bwana wewe
Bana usiondoke. Njeje, sijui you are so sweet. Eh, hiyo sweet ndio imekuwa sweet sasa na nina mimba yako utafanyaje?
bwana. Wewe mimba yangu hamna wewe. Kama ingekuwa kama basi niweke kwenye mfuko niondoke nayo.
Kwenda useme mimba ya nani?
Lete mfuko nikuwekee.
Ah, acha kunia.
Lete mfuko nikuwekee.
Afu mbona umekuja vizuri, afu tumekuja vizuri, afu sasa hivi unataka kuniharibia sasa ndugu yangu.
Nakuharibia nini?
Mbona unataka kuniharibia?
Nakuharibia nini?
Ah.